Fullshangwe TV, habari zaidi.
Deus Kato ni afisa misitu wa wilaya ya Liwale. Mradi wa Co-Forest umekuja kwa lengo la kuhifadhi msitu wa kijiji cha Nambinda, na kwanza tulianza na shughuli ya kupima mipaka ya kijiji. Tulipima mipaka ya kijiji, baadaye wakaingia kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi. Wakaainisha ardhi ya kijiji katika matumizi mbalimbali, ikiwepo matumizi ya kilimo, ufugaji, msitu wa kijiji, eneo la makazi, eneo la akiba na vitu vingine vingi ambavyo wameorodhesha kwenye mpango wao wa matumizi bora ya ardhi. Kwa uzuri ule mpango ulipita katika ngazi zote na hatimaye wakapata cheti cha kijiji ambacho sasa kama kijiji wataweza kutoa hati za kimila hapa kijijini. Na kuendelea na hayo, tukaja kwenye mpango wa usimamizi shirikishi wa msitu wa kijiji cha Nambinda. Tulianza hatua za kutenga mipaka ya msitu, baadaye wakafanya tathmini kwenye hiyo msitu na baadaye wakatenga maeneo ya uvunaji wa mkaa na uvunaji wa mbao katika msitu wa hifadhi wa kijiji cha Nambinda. Baada ya hapo, mradi uliwapa mafunzo mbalimbali kama mafunzo ya matumizi ya GPS. Pia wakapata mafunzo ya tathmini ambayo walifanya kwenye msitu wao wa hifadhi kugundua rasilimali gani zipo katika msitu wao wa hifadhi, nini wanacho na nini hawana katika pande zote mbili, kwenye mkaa na kwenye rasilimali za mbao. Pia wakapata mafunzo ya kutenga hayo maeneo madogo ya usimamizi, ambao maeneo ya usimamizi ya uvunaji na maeneo ya usimamizi ya uhifadhi. Baada ya hapo tukatengeneza kitu kinaitwa mpango wa usimamizi shirikishi wa msitu, ambao huo utakuwa ni mwongozo unaupa kijiji kufuata taratibu ambazo wamejiwekea bila kuvunja kitu chochote ambacho kipo nje ya mpango wao. Kwa hiyo huo mpango utakuwa kama msahafu wao ambao unaongoza wao kuendana sawasawa na kile walichokipanga au walichokiandaa. Baada ya hapo mpango wao ukapita katika ngazi ya kijiji na pia ukapata baraka katika ngazi ya halmashauri ambao ulipitishwa kwenye baraza la madiwani, na baadaye kijiji kikapata ridhaa sasa ya kuanza uvunaji.
Kwa jina naitwa Hemedi Kasim Paga, mzalishaji mbao. Mimi nataka nijibu swali linalohusiana ukataji ovyo wa maeneo. Kwanza kabisa nipende kuishukuru TFCG pamoja na MJUMITA tuletea huu mradi wa Co-Forest. Kabla ya mradi sisi hatujawa na matumizi bora ya ardhi katika kijiji hiki, na ndio maana hata ukataji huu ulikuwa ovyo ovyo tu, kwamba mtu kijisikia tu unaenda unavamia mbuga, ikawa kama sehemu ya uharibifu. Baada ya kupata huu mradi, kilichoongezeka cha faida kikubwa, tukafanya matumizi bora ya ardhi. Kwenye kufanya matumizi bora ya ardhi, tumetenga kuna eneo la makazi msongamano, ndio hili la kijiji, kuna eneo la kilimo na eneo la kuhifadhi msitu. Kwa namna nyingine, sasa hivi utaratibu ule wa kukata kata ovyo miti ni hamna. Huko mlikoona sisi tuna mpaka wetu si mbali kutoka hapa tulipo na kijiji jirani cha Mlembo. Sisi sasa eneo letu kubwa limeelekea huku na ambalo lina utaratibu, tumelipangia utaratibu. Kwa hiyo muda huo ilikuwa tutambui thamani kwanza ya hii misitu. Sasa baada ya elimu kubwa tuliopewa, tumeweza kutambua kuna uthamani na kuna rasilimali miti ambayo itatusaidia sisi kuleta maendeleo kwenye kijiji, kwenye mbao, kwenye mkaa na kadhalika. Na ndio maana mmeona huko mlikotoka kuna maeneo yamefekwafekwa kwa sababu sisi tulivamia tu maeneo haya kukosa matumizi bora ya ardhi. Nirudi kwenye mkaa. Kwenye mkaa sisi toka hapo hatukuwa na utaratibu ule wa kutumia mkaa kwenye majiko yetu, tulikuwa tunaokota kuni tunapikia. Baada ya mradi huu sasa kuja, soko la uhakika wa mkaa bado halijapatikana, lakini wazalishaji tumeshapewa elimu namna kuzalisha mkaa. Kwa kushirikiana na MJUMITA na TFCG tumeomba wenzetu watusaidie kutafuta soko, na sisi tuko tayari kuzalisha mkaa. Baada ya mpango wiki iliyopita kurudi kutoka hapa sasa Tuko tayari kuzalisha mkaa na tutakuwa tushapata sehemu ya kuuzia.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.